Nimesema nimewape pole na mimi nichukue fursa hii kuwapa pole sana kutokana na hili jambo lililotokea hapa kwenye eneo letu. Poleni, poleni sana. Lakini pia niwashukuru viongozi, mbunge, mheshimiwa diwani pamoja na mwenyekiti kwa haya ninayoyasikia ya kutoa msaada kwa wale walioathirika. Niwashukuru sana kwa binadamu huo. Kama walivyosema mheshimiwa mbunge kwamba inatoka kwenye mifuko yao. Ni kweli, na wangeweza kukaa kimya tu. Tungeweza kuishia tu pole kama mimi ninavyosema pole alafu sina ninachokitoa. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunapaswa kuwashukuru kwa kiwango kikubwa sana kwa hicho ambacho wamekitoa. Lakini niseme tu ndugu zangu, mimi kama Regional Police Commander, hata mimi nimefadhaika sana kutokana na tukio hili. Ni tukio baya, ni tukio ambalo tunapaswa kulilaumu sote kwa pamoja. Lakini hakuna polisi hata mmoja anaweza pia kushangilia tukio kama hili. Nilikuwa ninasikia lawama, lawama, lawama. Lakini kama alivyosema mheshimiwa diwani, inapotokea kama hivi tunatakiwa tuangalie njia sahihi ya kufanya kuondokana na tatizo hili lisijirudie tena. Kwa sababu polisi, yani kwa vyovyote vile ambavyo utafanya, umchukie polisi bado utamhitaji polisi. Umfurahie polisi ndicho ambacho kinahitajika kuwa. Kinachohitajika ni kuwa rafiki wa polisi. Kama alivyosema mheshimiwa mbunge, sidhani kama polisi wote ni wabaya. Tupo wengi. Inawezekana wapo ambao wanafanya mambo ya hovyo. Sasa wale wanaofanya mambo ya hovyo basi wasiwe ndio sababu ya kuchukia polisi wote, wakati bado tunahitaji kupata ushirikiano wao katika swala zima la usalama wa watu na mali zao. Ndugu zangu, mimi nichukue fursa hii tu kuwaomba pale linapotokea kuna tatizo linalomhusu polisi mmoja ama kakikundi ka polisi ambako labda kamefanya jambo ambalo liko tofauti na sheria zinavyoelekeza, tutoe taarifa ili hatua stahiki zichukuliwe dhidi ya huyo polisi mmoja ama polisi wawili wanaofanya jambo ambalo liko kinyume na jinsi mlivyoona kwamba ni kinyume cha utaratibu, cha sheria, cha kanuni na kadhalika. Lakini isitokee kwamba tunachukia polisi. Kwa sababu niwaambie ndugu zangu, utachukia polisi leo kutokana na kwamba labda alishawahi kumkamata mdogo wako. Utamchukia polisi leo ameshawahi kumkamata babu, ameshawahi kukamata wewe binafsi. Lakini mwisho wa siku polisi huyu hata unaenda hatua mbili tatu na kutokea jambo jingine unamhitaji huyo huyo polisi tena msaada wake. Kwa hiyo polisi hawakwepeki, tunapaswa kuwaweka wawe marafiki, wawe karibu yetu. Tunaenda kwenye mikutano hii ya ulinzi shirikishi, tunasema tunahitaji kuwa karibu na nyinyi, tunahitaji ushirika wenu, kwa sababu sisi tukisimama kama polisi, tukisimama wenyewe tu tukajitenga, hatuwezi kudhibiti uhalifu ambao unaweza kutokea kwenye maeneo yetu. Hapa nina taarifa za madawa ya kulevya, vibaka na kadhalika. Siwezi kuwajua vibaka hao kama sio ushirika baina yetu na nyinyi. Nahitaji msaada wenu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vibaka wanaokuwa wanafanya uhalifu kwenye maeneo yetu tunawafahamu na hatimaye tunachukua hatua za kuwakamata na kuwawajibisha kwa mujibu wa sheria. Siwezi kuwa na ujanja wa kwamba naweza kuwakamata mimi mwenyewe kwa kuwa na sumaku nilionao mimi mwilini mwangu ili niweze kumjua yule ndio mhalifu, yule sio mhalifu. Ni kwa kuwatumia nyinyi ambao kwa urafiki na ukaribu na ushirikiano tulionao unatuwezesha sasa mtusaidie taarifa zinazohusiana na wahalifu hao na uhalifu unaotokea ili tuweze kuutibu, kwa sababu jambo la usalama ni jambo la mwanzo. Jambo la usalama ni jambo la mwanzo. Wewe ukiwa daktari, ukiwa mwalimu, ukiwa profesa, ukiwa mfanyabiashara, hauwezi ukafanya kazi yako ukiwa na confidence kama hakutakuwa na usalama kwenye eneo lako. Ndio maana tunasema hata wenye viti wa serikali za mitaa, waheshimiwa madiwani, kazi ya kwanza Kabisa ni usalama wa watu na mali zao. Kazi ya ulinzi na usalama kama ilivyosema Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ulinzi na usalama wa nchi yetu ni jukumu la kila Mtanzania. Sasa Mtanzania huyu wewe huwezi ukakamata, labda mazingira hayakuruhusu, lakini unahitaji msaada wa polisi. Hata ile kutoa taarifa polisi, tayari umeshaisaidia polisi, umeshiriki na umeitendea haki Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa ndugu zangu, wale ambao wananyoosha vidole kwenda kwa polisi, sio muda wake kwa sasa. Ninawaambia kwamba tuangalie tatizo lililotokea ili tulishughulikie. Tuangalie watu waliofanya uhalifu huu, tushughulike kutoka wa kwanza mpaka wa mwisho ili wakamatwe na hatimaye wakashtakiwe. Yale yaliyotokea tuachane nayo, lakini yale yaliyotokea ambayo tuna imani kabisa tunaweza kuyashughulikia, tuleteni taarifa. Kama humwamini polisi mmoja, sio wote, nenda kwa mwingine. Kama humwamini yule, hata kama sio polisi, basi peleka taarifa yako iende kwa viongozi. Tuko na wenye viti, tuko na madiwani, tuko na maafisa watendaji wa kata na kadhalika.
Mabalozi pia
Mabalozi. Na wako watu waaminifu hata kama sio viongozi. Toa taarifa yako ifike huko, hatimaye itawafikia polisi bila ya kuumbua wewe uliyetoa taarifa. Na hatimaye tunamfanya mhalifu yeye ndio aogope kuishi kwenye jamii yetu. Hatupaswi hata kidogo, kwa sababu tukianza kulaumiana na polisi pale ambapo hatutoi taarifa polisi hawa washughulikiwe, maana yake ni kwamba wahalifu wanapata mwanya wa kuendelea kufanya uhalifu wao. Sasa wanakuwa wanatuonea, jambo ambalo sasa wao hawapaswi kuishi wakiwa wanajiamini kwenye jamii hii ambayo wanaitendea maovu. Sawa ndugu zangu? Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo rai yangu mimi, toeni taarifa za uhalifu na wahalifu kwenye maeneo yetu ili washughulikiwe kwa mujibu wa taratibu. Kama humwamini mmoja, sio kwamba wote hawaaminiki. Toa taarifa kwa mtu ambaye unajua kabisa hawezi kukuumbua kuhusiana na taarifa ambayo umeitoa. Awi? Awi? Awa? Juzi hapa najua ulishirikisha wako wengi sana. Maana hata juzi mimi nilipokuja usiku hapa nilikuwa nataka kuchomoa pistol ni chape mtu mmoja alikuwa ameshika panga, nikijua kabisa kwamba ni panya road. Sasa nikakuta ni ulinzi shirikishi. Niwapongeze sana kwa kuwa active, ila siku ile tu walitupiga chenga wale wahalifu. Tulipanga kuingia kuanzia saa 4, wao wakaanza mapema. Tukakuta wameshamiliki eneo la tukio. Ni jambo ambalo inabidi tubadilishe sasa namna ya kufanya ulinzi wetu.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vile vile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.